Bwana, kabla ya kwenda mbali bwana, bwana Marcio Maximo bwana ni KMC. Ametakuwa kuna shughuli ya kumtambulisha kule na yupo KMC, naweza kusema hivyo, tunamtegemea. Ni statement nyingine kwenye ligi kuu msimu huu.
Yeah, I think KMC wameenda kutafuta kocha ambaye ana experience ya kutosha na mpira wa Tanzania kwenye level ya ngazi ya taifa, lakini pia kwenye level ya club, na ni kocha ambaye tunamkumbuka wote kwa engo moja kubwa, namna gani ambavyo alistawisha vijana wengi kwenye nyakati anafundisha Taifa Stars. Mkono wake ulipita kwa watu, kwa mfano Jerson Tegete, nakumbuka alimuinclude kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa muda huo Jerson alikuwa bado ni mwanafunzi wa sekondari akisoma pale Makongo. Kwa hiyo ukiangalia idea za KMC zinatamani sana kudeal na wachezaji vijana vijana. Ndio maana hata ukiangalia assembling ya squad yao, angalia hata kikosi chao cha kwanza, si ajabu tu msimu uliopita wamemaliza na watu kama kina Pipino, watu kama kina Redemptus Musa, kina Rahim Shomari, ambao hao ukiwaangalia ni vijana tu, kina Lanso ndio vijana ambao KMC wamekuwa wakiwa groom, na mara zote sifa yao kubwa ndio hiyo. Nakumbuka watu kwa mfano kina Kevin Kijiri walipita pale, kina Israel Patrick Mwenda baada ya kutoka Lions walikuwa kwenye timu ya KMC. Kwa hiyo KMC imekuwa ikijinasibu kwa kudeal zaidi na wachezaji ambao wana umri mdogo, wachezaji ambao wana uwezo ama wana ile energy ya kutosha ama wana ile njaa pia ya mafanikio. Kwa hiyo kwenda kumchukua Marcio Maximo, I think wanaenda kudeal zaidi na engo hiyo kwamba wapate mwalimu ambaye anaweza kugroom zaidi wachezaji vijana, mwalimu ambaye anaweza akawaamini vijana na mwisho wa siku vijana wakafanya kazi ambayo wamekuwa wakitumwa pale uwanjani. So tukija pia kwenye angle of experience, I think kuishi Tanzania kwa muda mrefu tena akifundisha moja kati ya timu bora kabisa Young Africans, I think ni experience nyingine tosha, japo alikuja katika kipindi ambacho ni tofauti na kipindi tulichopo hivi sasa. Sababu Maximo wakati anaifundisha Yanga, I think ligi yetu ilikuwa bado kwenye naweza nikaitem, siwezi kuiweka ridhaa, lakini yes, hatukuwa kwenye daraja hili la sasa.
Hatukuwa kwenye daraja hili la sasa. 2008 na 9 huko, yeah.
Yeah, licha ya kwamba tulikuwa tunajinasibu kama ni semi pro, lakini vitu vingi tulikuwa tunaviendesha kiridhaa ridhaa. Kwa hiyo sasa hivi kwa at least kuna sehemu tumekuwa tumefika level ambayo timu nyingi sasa hivi zina ushindani. So I think ni addition nzuri kwenye angle of experience, lakini tukija sasa kwenye angle ya ubora wa mbinu za mwalimu, well, naomba niwe Tomaso nisubiri kuona Maximo sasa hivi ametuletea kitu gani.
Na of course kwa sababu moja kati ya sifa kubwa ya Maximo by the time ilikuwa ni kocha, alipewa kama kocha mhamasishaji. Kwa maana kwamba of course kumegusa kwenye hilo eneo mfano mzuri kama kina Tegete vijana, na namna ambavyo pia unaweza kusema kuna eneo yeye ni kama hakuyumba, alikuwa kanyooka, wachezaji ambao walikuwa wana viwango bora alikuwa akiwatumia, yani kulikuwa hamna ile da bwana fulani, ilikuwa wale bora wote walikuwa wakitumika. Alionekana kuwa amenyooka, lakini kwa saizi kurudi kuja kwenye club kama ya KMC na profile yake, unaweza kuona kwamba ni kuna kitu gani ambacho kinataka kuja kutengenezwa. Of course waandishi wa habari walikuwa pale, naamini maswali, naamini pia baadaye tutapata nafasi kwa wengine pia kadri muda unavyoenda kutaka kujua, kwa sababu jua kuna time ambayo mfano hata kama issue ya Ibenge, mimi ni miongoni mwa watu ambao natamani sana kuwa kwenye press ya Ibenge na Azam siku ambayo ili uweze kujua. Unajua mfano kama Maximo profile yake na alama ambayo aliacha Tanzania, si ndio? Afu na kuja KMC unajiuliza hapa kuna kitu gani kinataka kutengenezwa. Afu ukimchukua labda kama Ibenge, yeye profile yake ukimweka na Azam, unatamani sana kujua kwamba hawa watu mpaka wanakubaliana.
Profile yake inakuja Azam.
Yaani kuna kitu kitamu kikubwa ambacho unakuwa unakitegemea.
Yawezekana sasa hivi ligi yetu kwa namna pia hata inavyokuwa inavutia zaidi project za walimu wengi sana, kwamba ukiangalia kwa mfano chini ya jengo la Sahara, ligi ambazo kidogo zinaweza zikakuthaminisha kama mwalimu, usipoenda South Africa basi nenda Angola, usipokuwa Angola obviously njoo Tanzania.
Inavutia. Tanzania, yes.
Hizi ndo ligi ambazo unaweza ukajinasibu kama niko kwenye moja kati ya ligi kubwa kubwa barani Afrika. So I think hata kwa hao walimu ambao walikuwa na experience ya kutosha kipindi cha nyuma, wakiangalia okay, nina mafanikio makubwa, nimewahi kufundisha klabu kubwa, ni sehemu gani nyingine ambayo naweza nikaenda kuitafutia nafasi ya kurudi either kwenye top level ama kubaki kwenye midomo ama fikra ama kuzungumza zaidi barani Afrika.
Top level.
Unakuja kujikuta Tanzania ni moja kati ya sehemu salama kabisa. Leo tunamzungumza mtu kama Hemid Mwalin. Hemid Mwalin kutoka KMC Young Africans, leo tunamzungumza Hemid Mwalin anakamilisha deal la kujiunga na CR Belouizdad. Kwa unajikuta, angalia hii transfer namna ambavyo imepita. Mwangalie mtu kama Hamdi Miloud.
Alikuwa kwenye top level, amerudi Young Africans, amefundisha Young Africans nusu msimu. Hamdi Miloud anarudi tena kufundisha kwenye top level ligi kuu ya Misri. Kwa unakuja kujikuta hawa walimu sasa hivi ligi ya Tanzania kuna namna wakiangalia wanaipa jicho la utofauti ukilinganisha labda na miaka 10 iliyopita.
Iliyopita.
Miaka 10 iliyopita obviously ukija Tanzania unakuja gizani. Lakini sasa hivi ukija Tanzania una uhakika ligi inaonyesha mechi zote. Ligi inaonyesha throughout bara la Afrika.
Taarifa zake pia ni nyingi zinatembea.
Yes, taarifa zake namna ambavyo zinazungumza. Good enough kuanzia almost mwezi huu wa 7 wote ukipita kwenye sources za wale waandishi habari nguli wa South Africa, wengi wanaripoti habari za Tanzania. Yani hata katika zile sajili za timu za kawaida, imagine kwa mfano sajili ya timu kama Singida Black Stars, angalia namna ambavyo inazungumzwa kwenye level ya bara la Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo unajikuta okay, kama ligi yetu inazungumzwa kwa engo hiyo, ni platform inazungumzwa kwa ukubwa, basi na maana hata makocha wale wakubwa kuna namna fulani wakiyatazama wanaona okay, kumbe nikienda Tanzania yawezekana tu nisinufaike kwa fedha, because ni moja kati ya ligi ambayo inatoa sana fedha sasa hivi.
Ni platform. Kuna maisha.
Yawezekana nisinufaike tu kifedha, lakini nitanufaika kwenye engo kwamba hii ni platform ambayo nikifanya vizuri ninaondoka moja kwa moja naenda kwenye zile klabu kubwa, kwa sababu tuna mifano ya wachezaji ambao wametoka Tanzania wanacheza sasa hivi kwenye klabu kubwa.
Unalipa vizuri.
Tuna mifano ya makocha ambao wametoka Tanzania sasa hivi wako kwenye klabu kubwa. Tena wengine wametoka sio tu kwenye club level, wengine wamevuka mpaka kwenda kwa mfano kwenye timu za taifa. Lakini kwa ukubwa kabisa tutaacha kutaja jina la mtu kama Sven Vandenbroeck.
Sven van der Broek.
Amekuja akiwa na experience, amefanya jambo kubwa sana Simba. Leo tunamzungumza Sven yuko ligi kuu ya Ubelgiji.
Nani kuna baada ya Sven alikuja
Da Rosa.
Da Rosa ndio kwa kocha wa
Kuja Didier Gomes.
Ni Pablo Franco.
Mauritania.
Alikuja Pablo Franco.
Baada ya Steven alikuwa Da Rosa. Da Rosa ndo akaja Pablo.
Da Rosa, yeah. Yeah.
Pablo
Yeah, na Pablo Franco sasa hivi yuko Uarabuni.
yupo Uarabuni.
Yupo Uarabuni. Na angalia alipopita, amepita Mauritania.
Sababu sio ipo Maghreb Fez ya Morocco.
Yes, ametoka Mauritania, ameenda Saudia. I think baada ya Saudia alirudi Libya, sasa hivi yuko Morocco. Kwa yeah.
Amepita pia Afrika Kusini.
Yes, amepita pia Afrika Kusini.
Amazuru pale.
Yeah. Kwa hiyo pia hata Pablo na the same, Pablo Martin the same.
Kwa
Yani ni walimu ambao wakitoka Tanzania sasa hivi wanaenda maeneo makubwa makubwa.
sio eneo dogo. Kwa hiyo Tanzania ni kama stepping stone.
Japokuwa wengine ni anguko. Yaani ndo anaelekea mwishoni.
Wengine? Kwa maana
Kama Ibenge ndo anaelekea mwishoni.
Ibenge.
Sasa Ibenge
Of course Nsajigwa inawezekana Ibenge anaelekea mwishoni, lakini kwa msimu uliopita na Al Hilal kwa walichokifanya, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu yani
Alikuwa bingwa ligi ya Mauritania.
walifika nusu
Yes, robo finali.
Aishtui aishia robo.
alishia robo. Ndio maana nasema inawezekana haishtui, lakini katika huu mzunguko wa yani Ibenge bado hajaenda sehemu afu akaprove total failure, tukasema kwamba Ibenge sasa
Yeah.
No, yani hajasema kwamba imeisha, hajafail, lakini yeye kuja Azam ni dalili kwamba huyu anaelekea mwishoni.
imeisha.
Sasa tuna Jose Mourinho kwenda Spurs.
Na ndio maana hapo Nsajigwa na hapo tunasemaje kwamba mfano kama Don Carlo Everton tunaamini ndio inaisha
Tulikuwa tunaona
Lakini akafufuka.
Don Carlo.
Zilikuwa dalili za kuelekea mwishoni.
Lakini angalia alipofufuka.
Alifufuka akaenda Madrid na alivyoenda Madrid akachukua UEFA.
Sasa ni kitu kimoja. Je, kwa Ibenge baada ya Azam ataenda wapi?
Ndio maana
Kwa sababu sasa hizi sokoni moja ya makocha ambao timu kubwa hahusishi naye ni huyu Ibenge.
ndio maana tunasemaje?
Yaani kipindi kile upe Hilali, Ahly wana kocha, Zamalek wana kocha, kwa sikii kuhusu Ibenge. Yaani miongoni mwa makocha ambao sasa wanaelekea mwishoni.
Lakini Nsajigwa kutaja Ahly na Zamalek. Sasa mpaka saizi by records Patrick Motsepe, nani
Yeah.
Pitso Mosimane.
Pitso Mosimane ndio kocha pekee mweusi kufundisha
Pitso Mosimane. Yeah. Ahli.
Sawa.
eneo ambalo of course kwa Pitso hata Ibenge wakasema kwamba hajafika bado.
So kwenda.
Yeah.
Lakini Ibenge ni miongoni mwa makocha weusi ambao wana heshima kubwa
Yeah. Barani Afrika.
Yaani ishi sio kwenda, ishi tu hata kuhusishwa, kwa sababu kipindi hicho ndio kipindi ambacho Lula alihusishwa kwenda Ahly, kahusishwa kwenda Zamalek, lakini huyu Koski
barani Afrika. Lula ni si huyu hapa.
MC Alger.
ameenda MC Alger Warabuni kule kule.
Sawa, lakini kwenye eneo la kwanza aliloenda si tayari tumeona ameshindwa kuprove.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nasema huyu saizi hata kuhusishwa tu hahusishwi, anaelekea mwishoni.
Na ndio maana Nsajigwa tunasemaje? Moja kati ya story tamu ambayo tunaisubiri ni ile siku ambayo tutapata nafasi ya kuongea,
Na Ibenge.
Na Ibenge.
yani kwamba ile kama hiyo room itatolewa kwamba
Obviously unaweza ukamkamata hata kwenye zile press conference za kawaida zile, yes.
ndio hizo za kawaida. Ndio maana Nsajigwa Ibenge kuwa pale, Nsajigwa yeye katafsiri kwamba anaenda mwisho, lakini sisi mimi binafsi natamani kujua what's so special
Ni dalili za kufeli, anaenda mwishoni.
Na Azam.
na Azam.
Yeah.
Ni kama ambavyo saizi Marcio Maximo, mimi ukiniambia huyu ndo inawezekana kaja kwenye ka platform kujitafuta,
Hata hii
Yeah.
mimi ndasema yes, lakini
Maximo mwenyewe pia ni anguko. Yaani huyu ndo anaenda mwishoni kabisa.
hilo sikatai,
Na anatafuta sehemu ambayo kidogo itamweka kidogo azungumze, kwa sababu alipokuwa alikuwa tayari ni kocha ambaye watu shamsahau, hajulikani kama yupo.
shamsahau.
Kwa kuja huyu inaonyesha kabisa anatafuta sehemu ambayo azungumza kidogo, baada hapo aende mwishoni.
Kwa Maximo sikatai, ila kwa Ibenge
Hata kwa Ibenge mwenyewe niamini mimi, Baada ya Azam hawezi kupata timu yote kubwa Afrika.
Useme hivyo. You never know.
Kama Benchika alitoka kwenye top level.
Yani Yuko Benchika akurudi kwa sababu ameenda JS Kabylie kama muda mdogo akaenda future.
JS Kabylie sio timu ndogo. JS Kabylie sio maana JS Kabylie unayemzungumza bingwa Algeria.
Sawa, JS Kabylie amedumu. Sio bingwa je, bingwa je ni Msadia.
Yes. Yeah, I mean, msimu yeah.
Lakini Nsajigwa kwa Benchika sitaki kusema kwamba anguko lake ni kwa sababu ya Simba.
Na Benchika kuja Simba kuanguka.
Of course. Ingawa tu hapa sisi ndio tulishtuka. Na wote tulijiuliza kwamba Simba wamemshawishi vipi Benchika mpaka kuja
Benchika
Sasa
Simba. Ile ngoma ujue ngoma ilishtua.
Yaani ndo unajua yeah.
Yaani ni kama tulikuwa tunaambiwa Mosimane kwamba hapa kipindi kile alikuwa anazengea zengea.
Yaani binafsi labda naamini Nsajigwa anaweza kawa na underrate ligi yetu kwa hivi sasa.
sorry, yani
Yaani kwa sababu
Anaiunderrate
Azam sio ligi, sio ligi.
Azam, yeah, hata kwenye hiyo Azam, kwa sababu leo ukiangalia kwa mfano platform ambayo Azam yupo, yawezekana ni platform kubwa kuliko hata Al Hilal alivyokuwepo kwenye status ya sasa hivi.
Yeah.
Sababu Al Hilal wa sasa hivi kumbuka ana struggle, hawana ligi.
Yani platform kubwa kwa maana ipi sijaelewa.
Kuna muda ni msimu uliopita Al Hilal kacheza ligi. Alikuwa na misimu miwili hana ligi.
Ana ligi.
Walikuwa wanacheza zile ligi ndogo ndogo zile, kuna muda zilikuwa zinapigwa
Lakini Champions League
Alikuja hapa.
Chamazi hapa, walikuja kucheza.
unamkuta robo finali, unamkuta makundi Champions League.
Lakini huyu mtu akuja kwake Azam, ukiangalia namna ambavyo Azam sasa hivi wanataka kutransform timu yao, angalia namna sajili zao sasa hivi zilivyo calm, sio tena zile sajili ambazo unasema okay, labda Azam wanachukua tu wachezaji, lakini sasa hivi angalia namna ambavyo walivyo calm, angalia namna ambavyo wanajaribu ku maintain kikosi chao. Kuna kitu kikiangalia, kuna sehemu wanataka kujibuild. Hasa kwenye kujitengeneza upya, kuna muda huwezi kujitengeneza upya ukiwa hauna kitu. Tafuta foundation. Foundation hii ndio inaanzia kwa hawa watu kama kina Florent Ibenge, kwamba njoo mzee, tunaanza kujenga kutoka kwako. Kwa hiyo I think yeah.
Hasa hapo Wakanda, hapo ndipo utakapouana na watu. Kwa sababu hawa Azam ukizungumza kuhusu kutengeneza kitu,
Sasa wewe umetoka El Hilal umekuja Azam ambao una project nyingi zilizopita hapa zote hazijafanikiwa, afu useme huyu mtu anakuwa.
Kwa sababu Azam amekuwa na project nyingi ambazo zimekuwa hazilipi.
Zote zinafeli
Kwa sababu kama leo hii tukizungumza kuhusu kuna kipindi walitaga wale kina Hebron Hernandez, wakati kina nani na Hernandez wale walikuja backroom staff nzima kutoka Spain mpaka watu wa chakula.
Hernandez. Yeah. Basi lakini Ibra, unasikia Ibra,
Lakini ile chuma
ikagoma.
project kugoma kwa project moja
ikagoma. Sio moja, zaidi ya mara moja
Sio moja imekuja hapa ya Dabo imefeli,
hata kumi haiguarantee project inayofuata kugoma. Yaani kugoma kwa hizi project za nyuma haiwagarantii watu kusema kwamba project inayofuata pia itagoma.
lakini haiondoi kwamba kocha ameshuka.
Yawezekana sasa hivi kitu anachokifanya Azam, yawezekana kitu ambacho Azam wanataka kukianzisha upya sasa hivi ndicho kikawa sehemu yao ya wao kutafuta ule ubora ambao wamekuwa wakiutamani kupitia kwa Ibenge.
kupitia Ibenge.
Kwa sababu sasa hivi unaenda kumpata yes mtu kama Florent Ibenge, lakini pia namna ambavyo wao sasa hivi direction ya timu yao wanaiendea, because it was very easy zamani kusikia kama mchezaji kama Azam anamiliki mchezaji kama Faisal, halafu hizi kelele za nje sasa hivi kwamba anahitajika Simba, anahitajika Azam. Ingekuwa ni miaka 5 nyuma fresh Faisal anaondoka. Ingekuwa ni miaka 4 nyuma fresh Faisal alikuwa anaondoka. Lakini angalia sasa hivi namna ambavyo wanajaribu kumhold huyu mchezaji, because kuna sehemu wanaamini kwamba wanatakiwa kwenda. Tushawapigia sana kelele Azam. Kwa hiyo kwenye huu muda ambao wanajaribu kurudi tena kwenye ubora wao, at least I think wanahitaji backup. Hasa ikitokea wakashindwa tena kwenye hii project, bado haigarantii watu kusema kwamba hawa watu hawatarudi tena kwenye ule ubora wake. Binafsi naamini kwamba Azam kwa namna ambavyo wataishi msimu unaofuata kutakuwa kuna utofauti na misimu ya nyuma, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia namna ambavyo wamejaribu ku maintain ubora wa kikosi chao, kuna hiyo namna ya utofauti.
Ibra, kidogo kidogo nataka nichangie hapo.
Bana, huyo ni Wakanda.
Kidogo kidogo. Ukiangalia Azam anapomaliza ligi lazima na nafasi ya tatu. Juu hapa kuna hawa wawili vigogo. Huo ugonjwa sawa, ndio maana yani tafsiri
Msimu uliopita limaliza juu yako. Msimu ule wa nyuma ushakuwa juzi sasa hivi.
yangu ipo hivi kwamba hawa Azam kuna kitu kimoja wanafeli ambapo kitu la sisi wana Simba tunakipigia kelele. Ligi ya Tanzania ukitoa quality ya wachezaji ili upate mafanikio lazima uwe na watu huku nje tofauti na quality ya uwanjani.
Watu gani?
Yaani uwe na watu ndio Simba na Yanga wanapofanikiwa. Uwe na watu wa kuleta propaganda kwenye ligi yetu si ya Tanzania. Ndio Azam yakota anapofeli.
Propaganda zipi maneno tu?
Hizi unazoziona propaganda, mimi nakwambia Ibra, yaani Azam anafeliki kwenye hawana watu, yani viongozi wa kupambania ubingwa.
Sasa Mandala atakamatwa, ataulizwa kwani kutolewa na EPR, kutolewa na kina
Ulihitaji propaganda.
Na ndio maana nisikilize, yani hivi hoja yangu nataka uielewe.
wakina Baili Dawi Ethiopia huko na yenyewe kunahitaji propaganda.
Ukiangalia ukitoa Simba na Yanga, nafasi ya tatu atamaliza Azam au ya pili.
Sawa, shirikisho bwana feli.
Kwa hiyo ana uwezo, no, naongelea ndani ya ligi yetu kwanza. Ukiangalia Azam ana uwezo kupambana nao, sema anawashindwa kwa sababu wana propaganda washajijengea utawala wao ndani ya ligi. Na iko kitu ndio hata Simba misimu minne tumekosa watu wa kupambania ubingwa. Unajua ubingwa wa Tanzania ili uwe bingwa lazima uwe na quality ya wachezaji, alafu lazima uwe na watu wanaojua kupambania ubingwa. Azam wa watu hawana.
Sasa ishi ni moja Mandala. Watu watakubali kwamba kweli ndani umewashinda Simba na Yanga.
Kwa hiyo
Lakini huku nje vipi maneno unafeli? Simba na Yanga ambako hawapo.
Mtu atakuletea mifano ya Pyramids hapa.
Yaani mfano nakumbuka wakati Pyramids ile wiki ya finali, wakati ameenda finali kwa ilikuwa anashiriki Champions League kwa mara ya kwanza, si ndio?
Ilikuwa kwa mara ya pili.
Ilikuwa mara ya pili Alafu anaenda finali, si ndio?
Yes.
Anachukua ubingwa.
Yaani kila hatua ukiacha tu makundi kwa mpya.
Tukaulizana hapa, inawezekana kwa Zamalek
Ndio.
Na Ahly kugumu.
na Ahly siasa ya ndani kawashindwa.
Ndio.
Lakini kuna platform nyingine ambayo alianza kuitumia tangu shirikisho, si ndio?
Cheza mpaka finali.
Ndio.
Shirikisho huko akacheza mpaka finali, hatimaye akaja akachukua klabu bingwa, si ndio?
Ndio.
Wakasema huyu mtu ndani kuna siasa, hata ubingwa wa msimu huu siasa imemnyima
Siasa imemshinda.
Ndio.
ubingwa, si ndio? Lakini kuna platform nyingine kaonyesha kwamba huyu mtu ana uwezo, ndio Nsajigwa anasema hata kumtoa APR.
Akija huku
Ndio maana unamuona, ndio maana Azam ukimwangalia msimu huu anaitengeneza timu yake, kama akikosa siasa zenu huko nje hapawezi,
kumtoa Baidi Dai sio pia kweli, lakini propaganda.
Mfano nyie Simba, Yes, siasa za ndani Yanga
aibenge. Ibenge.
Mfano mzuri ndio hiyo Simba.
kawashinda.
Lakini nje tumewini.
Lakini nje mmefanikiwa.
Tumewini, tumecheza finali.
Haya, kule nako umefika finali kwa siasa.
Ndio inakuja kwa Azam.
So ndio maana nasemaje?
Umefika finali kwa
Hata kule siasa zipo.
Oho.
Kule siasa zipo ndugu yangu. Ibra, kule siasa zipo.
Basi Azam hawezi kufanikiwa kama ndo nazungumza hivi.
Kama ni hivyo, Azam hawezi kufanikiwa.
Kule siasa zipo.
Bana, mjadala umetokana na kuingia kwa kocha mwingine mwenye profile tofauti kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Marcio Maximo akiwa amerejea leo, ametambulishwa na klabu ya KMC. Popote pale ulipo, kocha pendwa, kocha wa taifa ambaye inawezekana ndio mwenye rekodi ya kupendwa na ni kocha ambaye anatajwa aliyofanya Watanzania wakaupenda tena mpira, wakaipenda timu ya taifa.
Ndio.
Kwa sasa atakuwa kocha mkuu wa kikosi cha KMC Mbrazil Marcio Maximo ambaye ametambulishwa siku hii ya leo. Kwa hiyo anakuwa ni Maximo, Ibenge pamoja na Romain Folz, ndio hao makocha wapya.
Makocha wapya.
Kuna mwingine mpya?
Bado.
Kwa hiyo tunasubiri Dodoma pia. Dodoma sema na Meki.
Dodoma Meki anaondoka.
Kwa hiyo tunasubiri wanachukua
Japo Dodoma anamchukua Anicet.
Msema Makiadi.
Anset.
Yes, Dodoma watamchukua Anicet Kiazmak. Yeah, na kocha mwingine mpya.
Kocha mwingine mpya
Yeah. Japo huyu huwezi kumtimu mpya kwa sababu alikuwepo.
alikuwepo.
Yeah.
Yes bana, hiyo ni kuhusiana na usajili. Matukio yanatokea kila muda. Na kama dakika 45 zilizopita hivi, nusu saa ilikuwa ni issue ya kocha Marcio Maximo ambaye pia ameingia kwenye ligi yetu. Sakata la Jonathan Sowah ndio ambao tunakuja kulizungumza mara baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Kipenga Extra East Africa TV na EastAfricaRadio, tukiwa tupo live mpaka pale itakapo timu saa 7 kamili za mchana. Tupo live kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio, lakini pia vile vile kupitia Facebook unako unatutazama. Usitoke, back nasi moja kati.